Baada ya klabu ya Simba kuweza kutoa taarifa kwa umma, wameweza kuachana na kocha wao mkuu Robertinho. Waliweza kusema ya kwamba klabu yao ipo katika mpango na mchakato wa haraka kutafuta kocha mkuu wa klabu ya Simba. Sasa basi, kuna taarifa za ndani kabisa, hizi bado ni tetesi kuhusiana na kocha aliyekuwa akifundisha klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuja kuinoa klabu ya Simba kutokana na mambo yake kwenda vibaya. Ni kocha gani? Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Baada ya kocha Robertinho kuweza kupokea kipigo kizito mbele ya Dar es Salaam Young Africans kwa mabao 3-1, klabu ya Simba iliamua kuachana naye na kuweza kumuondosha kibaruani, huku tetesi zikieleza kwamba aliyekuwa kocha wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans aliifikisha Yanga katika michuano ya CAF Confederation Cup finali. Hapa namzungumzia Profesa Mohamed Nasreddine Nabi, ama wengi wanamfahamu kama kocha Nabi. Klabu ya Simba inamhitaji ili aje kuifundisha klabu hiyo. Ikumbukwe tu ya kwamba kocha Nabi aliweza kuondoka katika klabu ya Yanga na kwenda katika klabu ya AS FAR Rabat ya pale nchini Morocco, lakini mambo yake mpaka sasa Morocco yanaenda holi jojo. Hivyo uongozi wa klabu ya Simba unafanya jitihada za kuweza kuzungumza na kocha Nabi ili waweze kumpata aje aweze kukinoa kikosi cha Simba. Kama ambavyo unamfahamu kocha Nabi, mzee wa rotation. Kama Simba wataweza kufanikisha dili hilo la kuweza kumsajili kocha Nabi, je, unahisi ataweza kuwa ni suluhisho katika klabu ya Simba? Niandikie maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Huku pia kocha aliyekuwa klabu ya Simba Sven Vandenbroeck Kishingo na yeye akihusishwa.